Future ya trading inaenda kwenye automation. Kwa Tanzania hii changamoto ni kama imepamba moto.
Soko lilivyokuwa la move 2005 tofauti na la move sasa hivi.
Kuna biashara haziwezi kukaa pamoja. Unajua kwenye online space kila mtu anafikiria namna gani ataweza kutengeneza pesa, lakini changamoto ni kwamba watu wengi wanaofikiria namna ya kutengeneza huwa wanaishia kupoteza. Sasa kuna vile vitu ambavyo huwa nikiviangalia na kama vile huu ndo msingi wa namna gani mtu atakuwa anaangalia ili asiweze kupoteza pesa yake online, kupoteza either kwa kutokujua vitu au kwa kuwa scammed na watu wengine.
Na
Kwanza labda unaweza kuelezea kidogo kuhusu labda una experience ya kutapeliwa au experience ya kupoteza pesa kutokana na hizo factors, na namna gani mtu ataweza kuconsider vitu gani na vitu gani ili asiweze kukutana na hiyo changamoto.
huku tunaendelea kufunga, lakini
Leo hauwezi kunifunga leo, mara ya mwisho ulibahatisha.
iko hivi. Mimi mwenyewe binafsi huwaga na nilianza na expectation. Nilianza na expectation kwamba online kuna hela na kila mtu anakuwa anatamani kwamba lazima nitengeneze hela online, si unajua eh? So cha kwanza ambacho kinasababisha changamoto au kinasababisha watu wanafanya makosa mengi online ni kutengeneza expectation. Mtu akishasikia neno online anajua kabisa ni, anaona kabisa ni shortcut. Yaani kama nilikuwa nikalime, nisubiri miezi 8 nivune ndo nipate pesa, mtu online anajua ni miezi 3. Yaani kama kungekuwa kuna mashamba online, mtu anajua anavuna ndani ya miezi 3. Kwa hiyo expectations zinazaa makosa. Zinazaa makosa mengi sana, zinazaa makosa kama, yani zinazaa makosa kama kutapeliwa, kama kufanya vitu vingi. Lakini moja kati ya makosa ambayo watu wengi wanakuwa wanafanya au mimi ndio niliwahi kuli experience ni kuanza biashara yote online na kukopa au kuchukua hela kwa ndugu. Na nimeshasikia watu wengi. Of course mimi nasema nilio experience, sio kwamba nili experience mimi nilikopa au kuchukua hela kwa ndugu. Ila nilikuwa naona the way ndugu wanavyoni influence kwamba nikupe milioni ufanye biashara yako unayoifanya, nikupe milioni ukiwa kwenye trading utapata shilingi ngapi. Hiyo nilikuwa na experience kuona kwamba watu wengine waliofanya hivi wanaishia kufanya vitu kwa pressure, wanaishia kufanya vitu kwa kuwa nawaza fulani atasema nini nisipopata matokeo fulani. Kwa within that just single mistake unaweza uka cripple your online business mapema sana. Unaweza kuwa umeamua kufanya biashara ya nguo, labda umeamua kufanya biashara let's say ya kuuza vitu, au biashara let's say hata tu ya yoyote ile ambayo unafikiria kwamba naifanya online, lakini ukishachukua mtaji kwa mtu autoboy, chances za kutoboa ni ndogo.
Mi hiyo nilikutana nayo baada ya kuwa nimeshaanza kupata matokeo.
Yani unaweza ukatoboa ila ni ndogo.
Unajua wakati ni kwenye process ya kujifunza, mtu ambaye anakuamini. Kila mtu anahisi kwamba this probably ni scam au anajifunza kitu ambacho sio sahihi. Lakini baada ya kuanza kuona kuna matokeo fulani hivi yanapatikana, ndio kila mtu anaanza kuja kwamba vipi nikikupa hela 500,000 hapa nitapata kiasi gani? Wakati unakuta wewe mwenyewe hauna confidence kwamba nitapataje hela, yaani mwenyewe ulikuwa kwenye process, yeah.
Unapataje hela kwenye process ya nini ndio una
Unakuta sasa kwa kile kipindi ambacho mwenyewe hauna mtaji wa kutosha, sometimes unaweza ukatamani kuchukua, lakini yes, at the end of the day unakuta kama una zile life examples nyingi za watu ambao umesikia wamechukua hela then wamepoteza au wamepata na changamoto fulani, hapo ndo mtu unakuta unaweza kujicontrol.
Serious. Wamepoteza. Of course sasa yani kosa moja kwenye biashara za online, kosa moja huzaa lingine. Yani ukishaanza tu kukosea, kwa mfano umeshakosea umechukua hela ya mtu online, si ndio? I mean let's say ni ndugu, let's say mkopo, kausha damu. Ukishachukua hiyo, kinachokuja kinafuata next step, unaanza kutafuta shortcut. Shortcut kwenye biashara, kila biashara ina shortcut yake. Yaani kwa mfano biashara ya forex, ukishakopa utaanza kufikiria kununua robot. Ukishakopa ndo utaanza kufikiria umlipe nani signal ili ndani ya mwezi huo umerudisha marejesho. Shortcut ni nyingi, na always kwenye biashara za online shortcut ndo zinapoteza watu wote. Yaani kabla hujafikia kwenye makosa mengine au ya experience wala nini, ukishakuwa umechukua hela kwa mtu, Zao la pili ni shortcut, na lazima kwenye hiyo njia ya shortcut upoteze.
Kwenye swala la robot, expectation watu wanakuwa nazo baada ya kuwa wanatafuta shortcut, lakini wengi ambao ndio asilimia kubwa ni kwa kushawishiwa kwamba yupo mtu mahali anauza robot, anakuonyesha kila namna kwamba hii ndio shortcut ya wewe kwenye mafanikio. Tumeshakuwa na mwanafunzi mmoja ofisini pale.
Namkumbuka.
Yes, alikuja ataka ajifunze, kamweleza ukweli kwamba hii biashara itakuchukua muda mpaka uweze kupata matokeo, sio miezi 2 au 3.
Pata matokeo.
Hata kama nitakufundisha kila kitu, probably inaweza kuchukua mpaka miezi 6, na watu wengine ambao wana pressure za vitu vya nje inaweza kuchukua zaidi.
Ndio.
Lakini at the same time akakutana na mtu online anamwambia kwamba bwana, mimi nina robot ambayo last year tu imeturn sijui asilimia ngapi mpaka asilimia ngapi.
Mwezi.
Wewe ukinunua mwezi huu na kuguarantee unaweza ukadouble, ukatriple, ukatengeneza 30% ukiwa umelala. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho lazima mtu ingie cha kike pale ambapo tayari una expectations zako, afu unakutana na mtu akuongezea expectations zake.
Lazima uingie cha kike. Na
Na hii ni mistake ambayo mtu akiifanya ni guarantee kupoteza pesa. Of course huwa tunaongelea mara kadhaa kuepusha watu wengi wasipoteze pesa, lakini pia hata wale wanaouza robot wamekuwa wanakuwa wakali sana wakisikia mtu anagusa biashara yao. Lakini
Wameishambulia sana last month.
tunaongelea sio kwamba hatupendi biashara yao, tutaki wafanikiwe kwenye biashara yao, lakini tunadili na kundi kubwa ambalo ndio wanaenda kupoteza, sababu biashara yako haitakiwi iguse mifuko ya watu wengine in negative way.
Of course, sasa hizi changamoto mimi siwezi kuwalaumu asilimia, naweza nikawalaumu asilimia fulani wanaodanganywa, lakini asilimia kubwa mimi naweza nikawalaumu pia wanaowadanganya, kwa sababu mtu anatumia nguvu nyingi sana, uongo mwingi, chati nyingi za kucreate nini, kila kitu, yani portfolio nyingi za kutengeneza, ili mradi tu kwenye hizo portfolio za kutengeneza apate kitu cha kuonyesha kwamba ukiingia kwenye industry utapata matokeo ndani ya muda mfupi. Of course, hatuwezi kusikia hapo kwenye ila ni moja kati ya makosa ambayo ndio maana tunaongelea hapo. Kosa jingine ambalo mimi nimeshawahi kuexperience au nimeshawahi kuona watu wanapitia kwenye kuseek pesa online ni kuamini kwamba kwa sababu ni online sihitaji education. I just need to wake up and start doing things online. Sina haja ya kuwa na a lot of information, sina haja ya ku seek for mentorship au nini chochote. Hilo ni kosa ambalo of course maybe sometimes linasababishwa na ego na vitu vingine, lakini kosa kubwa sana ambalo watu wengi wanafanya.
Ni kitu ambacho nilijifunza mapema ni kwamba online hakuna pesa ya bure. Nikiona tu any sign kwamba hii pesa ni rahisi, huwa na run away very very faster. Naweza nikakupa mfano mmoja. Na rafiki yangu mmoja anafanya freelancing, alipata kazi ya ku copyright, ya kuandika, na kazi yenyewe alikuwa analipwa a lot of money, sababu ni kazi moja tu dola 5,000. Alifanya ile kazi kwa bidii like 3 days akawa ameshamalizana nayo. Ikafika kwenye wakati wa kulipwa, ambaye alikuwa anataka kumlipa akamwambia anataka atumie crypto, akakubali, akamtumia namna ambayo anatakiwa apokee hizo pesa, sababu hakuwa competent sana kwenye crypto. Akamwambia like open wallet fulani, alafu mimi nitakutumia pesa. Aka open wallet hiyo aliyotumiwa linki, akatumiwa pesa dola 5,000. Baada ya kutumiwa, anataka saje kwetu azitoe. Ile wallet namwambia kwamba at least ili utoe, kwa sababu umetumiwa pesa nyingi na ndio mara ya kwanza umedeposit pesa, you have to deposit at least dola 100 tu ili uweze kutoa hizi like a transaction fee.
Akutana
Kwa alikuwa amenitafuta kwa lengo la kwamba anataka aweke transaction fee.
aeke transaction fee.
Kwa kuwa na mimi tayari na ile mentality kwamba online kuna pesa nyingi, ila hauwezi ukawa wewe ndio beginner kwenye copywriting ukapewa deal la dola 5,000 kirahisi hivyo.
Ukalipewa 5,000.
Kwa with that a mentality kwamba hamna pesa ya haraka au ya rahisi hivyo, nilimwambia this is a scam. Of course ni ngumu sana mtu kukuelewa. Alienda kuweka 100,
Alafu watu kama hao ukiwaambia kwamba hapa unaibiwa, hawawezi kuelewa. Yaani unaona kama kuna kitu fulani hivi unafanyaje?
unamnyima.
Unamnyima au kuna mahali fulani unataka kufaidi kupitia yeye, unamnyima. Lakini in real sense asilimia kubwa unakuta wanaibiwa.
Ya, baada ya kuweka 100 akaambiwa this is not enough, ongeza 50.
Hadi another 100.
Ya, akataka kuongeza 50. Nikaendelea kumsisitizia kwamba hapo unapoteza. Akasema hapana bwana, hii mimi nimeitoa sijui Upwork wapi. Akaenda akaongeza another 50. Akaambiwa hadi another 70. Ndo akashtuka sasa kwamba okay, kumbe naibiwa hapo, akashapoteza ya kama 500,000 fulani hivi.
Hapo ushapoteza kama 500,000 fulani hivi.
Kwa hiyo unakuta hiyo yote ni kufikiria tu kwamba online naweza nikajifunza copywriting, bado beginner, within a week
Na nikapata matokeo.
nikapata matokeo. Kipro sana hii.
Au sio?
Ah, acha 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 kwanza. Hii ni kipro sana.
Ukiotea moja utaongea siku nzima hapo. Bidi nikunyooshe hapa. Kwa hiyo umeamua kunitegea kete vibaya eti?
Ah, yeah.
Mimi sina shida na kete rahisi rahisi. Zile kete.
Mimi kitu kingine ambacho especially kwenye forex industry from the beginning nilikuwa hata kabla sijapata knowledge kubwa sana nilikuwa najua kwamba hii ni njia rahisi ya mimi kutengeneza pesa yangu ni kwa kufanya kitu wanaita account management, kwamba kuna mtu fulani yeye ndio pro wa kutrade, then inabidi umpe akaunti yako akufanyie management. Of course pia ilikuwa ni mwanzo kila mtu anajua account management ni una deposit pesa unampa mtu akutradie, na watu wakaanza kuiepuka wengi, lakini at the end watu wakaja kubadilisha majina, hawa wataita portfolio management, hawa wataita auto trading, hawa wataita kitu fulani, lakini kiuhalisia hizo zote ni account management tu.
Ni account manager.
Sasa kitu ambacho watu wengi huwa wanashindwa ku reason, nakuta mentor anataka account management ya dola 1,000 au ya dola 500. Sasa unakuta mentor anashindwa nini kununua tu a prop firm account ya dola 5,000 au ya dola 10,000.
Ya dola
Na hata kuna watu wengine ambao wanafanya sisi account management huwa wanakuwa kwenye ile position ya kwamba sina capital, ngoja nichukue capital ya mtu then nitakuja kugawana naye profit, akiamini tatizo lake ni capital tu, lakini kiuhalisia tatizo huwa haliwagi capital. Na watoleaga watu mfano hata members wetu, nakuta unaona kwamba labda kama Amri kanunua akaunti dola 30, akaunti ambayo ni dola ya size ya 5,000, within a month ameweza kutrade, amepata more than 1 ratio 10, kwa sababu mtu ukiriski dola 30 ukapata zaidi ya 300, hiyo ni more than 1 ratio 10.
$5,000.
Sasa naonyesha mtu kama mfano kama huyu, kwa nini usichukue option hii tu? Tatizo ni kwamba everyone is looking for a shortcut, kama ulivyokuwa umesema hapo nyuma, watu hawako tayari ku take the hard work, sababu kiuhalisia mpaka mtu aweze kupass phase 1, phase 2, aje apate withdraw is not simple. Ni lazima
Lazima uweke muda. Unajua hata prop firms zenyewe zimegundua kwamba watu wanataka nini?
uwe na skills.
Watu wanataka shortcut. Kwa at the end of the day na zenyewe zimeamua sasa ziwa bless na shortcut. Kuna easy phase 1, yani only one phase, kuna maybe two phase only. Yani kuna namna fulani hivi zina bless na shortcut ambazo usipokuwa makini utakuwa unahangaika.
Of course zenyewe zina side yao ya ku run a business ambayo always ipo kwenye favor yao. There is no way watakupa a free money. Yeah, lakini wewe unafikiria vipi kuhusu vile vitu like an investment, kwamba bwana wewe utaweka investment yako, baada ya muda fulani utapata kiasi fulani? Na watu wengi ambao wanasema hizi wamekuwa wakiretisha na vitu kama hedge fund kwamba Hapana, mbona huko duniani watu wanafanya kama hedge fund, mtu unaweka pesa. Hiyo unaifikiria vipi?
Kwanza we have to really understand duniani kuna very strict rules, especially kwa nchi za wenzetu. Investments zinakuja na rules kama unaweka shingapi, una shingapi, hela yako itakuwa risk kiasi gani kwa muda gani, risk fulani ikifika hela yako haitakuwa risk tena, si ndio? Na in a very way, yani in a very calculative way, kwa sababu tunajua matajiri kweli wakubwa ambao wamefanikiwa. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia listi za investment ambazo zimekuwa bora miaka 100 mfululizo hapa duniani. Kuna investment zingine huwezi kuamini kama zimekuwa ni investment bora kwenye miaka 100 mfululizo. Mtu anaweza akasema labda artifacts na nini na nini, lakini stock na hizi investment za kipesa ni namba 3, sio hata namba 1. Kwamba mtu anajua ukitaka hela lazima uweke hela, lakini ni namba 3, sio hata namba 1. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wenzetu wameweka security kwenye masuala yao ya kifedha. Sasa huku Kiafrika au niseme Kitanzania au East Africa kiujumla, asilimia kubwa unakuta ni kwamba wanafanya hivi. Ni jamaa fulani amekaa ndani kwake. Rules za trading ni yeye anaweka, risk ni yeye anaweka, analysis ni yeye mwenyewe, management ni yeye mwenyewe, sijui hakuna security yote ya fund, hakuna insurance yote kwenye pesa yako. At the end of the day anakuja tu kuaminisha online kwamba fanya investment utapata matokeo fulani. Mimi siamini kama hiyo njia ina
Kuna moja ilikuja hapa ikapita na pesa za watu, ukimwambia mtu anakuambia muonyesha mpaka ITV. Kwa hiyo hawezi kukimbia na pesa za watu ya kwa sababu ameonyesha ITV.
kwa sababu umeonyesha ITV. Sasa ITV hata wewe ukitaka si unaenda. Of course ni exposure.
Of course wao wanaangalia side yao ya biashara.
Yeah.
Yaani nimesema hivyo nikiwa nafikiria kwamba mtu kama huyu ambaye amesema hivyo ni yule ambaye hana even the foundation za kwamba hii masoko ya mitaji yana run vipi na riski gani zinakuwepo na criteria gani zipo mpaka ufikie kusema kwamba nitawekeza pesa yangu hapa kwa lengo la kupata a return.
Ni serious. Unajua tumeongelea kwenye changamoto. Wewe ukiamua mshauri mtu anaingia kwenye biashara yoyote ya online, nini au ni njia gani apite au ni wapi azingatie ili apate matokeo? Na je, unaamini 100% kwamba kuna mtu anaweza akaanza sifuri mpaka akafika mahali kwa biashara ya online?
Of course mtu anaweza akaanza sifuri na akafika sehemu, ila endapo atakuwa tayari kutake what it takes kuweza kupata hayo matokeo, sababu watu wengi wanakuwa wanaona Amrisali amefika sehemu fulani alianzia sifuri, kuna community member fulani wa intelligence amefika sehemu fulani alianzia sifuri, anakuwa na zile hopes kwamba na mimi nitafika pale na nimeanzia sifuri.
It's easy.
Na hata akiona mtu ambaye ameanzia sifuri na amefika sehemu, anafurahi, moyo wake unasuzika kwamba okay, kama huyu aliweza na mimi itawezekana. Lakini kuweza kuweka ile hard work ya kwamba nikiweka hii ndo nitafika pale, ni watu wachache sana ambao wanayo. Of course pia umeelezea kwenye swali itachukua muda mrefu kiasi gani na hivi vitu vyote. Kwenye swali uliouliza, pia mtu mwingine ataproject kwamba itachukua muda gani kama inawezekana. Wapo watu nishakuelezea, kwa mfano kama Amri Mkamba, in just 3 months, haifiki miezi 6 yani, ameweza kuanza from what is forex mpaka amefikia kwenye stage ya kuwa funded na kupata withdraw. Ila nikikuelezea namna ambavyo anasoma utaona kabisa kwamba huyu mtu ana deserve, lakini watu wengine wanaweza wakaspend even a whole year na hawezi kuvifahamu vitu ambavyo mshikaji amevifahamu in 3 months.
Kuna utofauti.
Kwa hiyo unakuta hapo ndo changamoto kubwa
Kwa hiyo nataka kusema kwamba cha kwanza kinachoanza kuchangia ni bidii binafsi.
ya bidii binafsi ni kitu ambacho kinachangia 100%. Ya, leo lazima nikunyooshe.
Hauwezi. Mpaka sasa hivi nimeshaona yani na kutoa knockout kabisa hapa.
We tulia tu hapa,
Ni ngumu sana. Nikikwambia ni ngumu sana wewe unaelewa.
we tulia.
Kuna kete kama hii hapa. Kuna mahali umepita nini leo?
Kama hii umenitengea kabisa she.
Kuna mahali umepita. Na hiyo pia unakosa.
Unaona vitu hivyo. Hii huyu sasa ndio mimi tunasema.
Bado. Safari yako ni ndefu sana bado. Nikwambia safari yako ni ndefu sana. Wewe unanielewa. Uzuri ni kwamba mimi nachukua kete ngumu ngumu. Zile za kushinda hizi, sio za kutengewa.
Lakini unakuta pia kitu kingine ni kwamba hivi tukiongelea swala kama robot ndio kitu tumeanza nacho almost mwanzo kabisa. Sasa mtu mwingine anakuwa anashindwa kuelewa robot hasa ni kitu gani, kwa sababu watu wanakuambia future ya trading inaenda kwenye automation, vitu vinaenda kuwa AI, automation, yani something like that.
Unajua kuhusu technology, technology ilianza kuendelea kitambo sana. Kabla hata ya hizi AI, kabla ya nini, kwa sababu kama watu waliweza kutengeneza vitu ambavyo vinatumia technology ya future miaka ya nyuma. Yani ngoja nikupe mfano. Israel walianza kutumia Iron Dome ya kwao kujiprotect na mabomu kitambo sana, sio leo wala sio jana, si ndio?
Sasa hizi changamoto mimi siwezi kuwalaumu asilimia, ni
Naweza nikawa teknolojia ambayo nchi nyingi sana haipo, si ndio? Watu kama wale wangeamua kusema wana focus in trading na kutengeneza teknolojia ambayo they can just only make money, it could make sense. Kama mtu ufahamu psychology about market movement, ni ngumu sana kusema kwamba teknolojia haiwezi kuja kuteka soko. Utasema tu teknolojia inaweza kila kitu, si ndio? Ila ukielewa about the market movement ndio utajua kwamba teknolojia na yenyewe inahitaji human thoughts kufanya maamuzi. Ngoja nikupe mfano mzuri. Soko lina move kwa sababu ya activities zetu za kila siku. Soko lina move kwa sababu ya psychology ya binadamu. Nikikwambia kwamba soko lilikuwa lina move 2005 tofauti na la move sasa hivi, naongelea sababu kama 2005 watu waliokuwa wana uwezo kufanya transaction ya pesa kutoka Afrika kwenda Ulaya na wanaweza kufanya sasa hivi, inawezekana imeongezeka zaidi ya 60%. 2005 watu ambao walikuwa na access na smartphone na kuweza kufanya online trading imeongezeka. Kwa hiyo hata maamuzi, hata pressure iliyoko sokoni imeongezeka. The same same time, hiyo naongelea kwenye higher time duration, lakini kuna zile fields au kuna zile short time duration ambazo tuko sasa hivi kwamba binadamu wanaamua kutokana na nini, si ndio? Sasa hivi sasa robot lako utaliseti automatic kwamba bwana, kikitokea X and Y and Z sokoni, fanya maamuzi B au fanya maamuzi A. Ila kukutana na wanadamu wanafikiria tofauti wakati huu, linaweza likafanya kazi ndani ya ile setup uliokuwa umefanya ndani ya muda ule uliokuwa umefanya, lakini not for quite a good amount of time.
Unajua nilivyosikiaga the hype about trading robots, all this software, niliamua kufanya a deep research kuweza kuona indicators zinatengenezwa vipi, sababu robot is just a vision ya indicator ambayo imekuwa advanced kwamba inafanya execution. Kwa hiyo nilienda kufanya a deep research kuweza kuona kwamba hizi robots na kila kitu kina work vipi, lakini before kina work vipi, zinatengenezwa vipi. Nikaja kugundua namna zinazotengenezwa. Bahati nzuri sisi tuna developer, nilimshirikisha pia, hivi unafahamu kuhusu hichi kitu? So yeah, hicho nakijua, kitu ambacho tukafanya kama ukiwa interested, kinafanyikaje? Akanielezea. Nikaenda kuendelea kufanya more research, na hapo ndo niligundua kwa nini these big financial institutions ambazo zina access na teknolojia kubwa, nikuja kugundua mabenki, ma hedge fund, kwa nini hawajaamua kuinvest kwenye kutengeneza robots, wakaamua kuinvest kwenye kutengeneza serious traders.
Kwenye robots.
Lakini leo hii unakuja kusikia mtu anataka awe profitable akiwa amelala ndani, hela zile zinaingia.
Kwa kutumia robot.
Kitu kingine ambacho ni mistake watu wengi huwa wanafanya wanapokuja online, na hii ipo kwenye career zote, sio forex. Sio forex hivi rate imekuwa iko juu zaidi, ni kwamba watu wanashindwa kutambua kila mtu ambaye unamuona hapo online Either anafanya kitu A, B au C, ana maslahi yake. Kwa hiyo sasa ukute maslahi yake hayaaffect maslahi yako, hicho ni kitu kingine. Lakini kuna mtu mwingine unakuta maslahi yenu yanagongana, hapo inakuwa ni changamoto. Of course hii mistake watu wengi sana wanaifanya mwanzoni na hata kwenye career zao katikati. Unakuta mimi nataka kujifunza labda trading au labda crypto, lakini at the end of the day naenda kujifunza kwa mtu ambaye endapo mi nikipoteza yeye atafaidika, au kwa mtu ambaye at the end anachokitaka mimi nitengeneze faida au hasara, ila yapate commission zake kutoka kwa broker, kutoka kwa platform ambayo mimi nimeenda kujifunza. Kwa hii inakuwa ni changamoto kubwa sana sasa hivi kwa Tanzania. Hii changamoto ni kama imepamba moto, kwa sababu brokers wana invest aggressively kupata mentors na kupata watu wa kuweza kushawishi other people to be in their brokerage. Yani kuna kitu even leo nilikuwa nakiandika sehemu kwamba nowadays broker wanacharge even higher ili wawalipe IBs vizuri. Kucharge higher inamaanisha commission, swap, spread, ili tu waweze kulipa IBs vizuri. Na hiyo maana yake inakuwa ni nini? Maana yake ni kwamba broker hana service nzuri enough cha kuweza kusustain customer. Kwa hiyo ni bora alipe IBs vizuri ili IBs kila siku amletee customer ambao ni wapya. Yes.
Tukidili na hii itakuwaje? Of course, katika kitu ambacho pia Watanzania wengi hawaelewi ni namna gani, na hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa unajua hii changamoto watu wengi wanaiona kwenye forex, lakini ipo hata kwenye industry nyingine. Mtu unatakiwa ujue how system unayotaka kutumia kutengeneza pesa ina operate. Brokerage nyingi zinachokifanya ni kwamba zina make sure zinafanya data analysis ya nani anaingiza kiasi gani kwa wakati gani. Hiyo inawasaidia wao kuweza kuretain customers ambao wanapoteza muda mwingi. Na kwa biashara kama forex, watu wengi wanapoteza hela nyingi wanapoanza. Kwa hiyo broker anachotaka kukifanya ni kwamba ni make sure kila siku napata watu wapya. Kila siku napata watu ambao hawaelewi nini anachokifanya. Hawa watu watapoteza na itakuwa faida yangu. Nitawapataje? Binafsi siwezi nikaenda nikawaface nikawaambia nitawapata. Let me partner up with some people na niwaeleze reality. Especially mentors wengi wanafahamu ukweli kwamba
Hiyo ndio sababu hata kuna nchi wamezuia hizi partnership za brokers pamoja na nini na mentors. Ya sasa unajua mwanzo ilikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimejificha, information, taarifa kiujumla zilikuwa zimefichwa kiasi kwamba even wakati industry ya prop firm inakuja, kila mtu alikuwa anajua kwamba tukiingia tunapewa real money, tunaenda kutrade nazo, which 99% of people ambao wapo Africa, brokerage ambao tunazitumia zina operate the same as prop firm, kwamba ukiweka pesa yako there is no way broker atakubali awe anapata commission, swap, spread as profit, wakati anajua ni 100% wewe utaenda kupoteza hiyo pesa. Unakuta even broker ana history kwamba ushafund mara 9 na umepoteza hiyo pesa
Na hata ikitokea ukafanikiwa kufund vizuri na ukafanikiwa kutengeneza kiasi fulani cha pesa, watatafuta kila aina ya sababu wasikupe hela yake.
ili asikulipe.
Na tena
Yuko radhi alipe IB ambaye atazidi kuleta more customer kuliko akulipe wewe.
kuliko akulipe wewe.
Se kama hadi umeikosa ili nimekufunga
Ni ngumu kunifunga. Wewe si ulitangulia parefu sana. Ni ngumu kunifunga.
hapa, ni kukuharibia tu sasa, ndio kilichobaki.
Una uhakika umeniharibia? Haya, nimegusa kete samahani. Sasa huku huwezi kufanya chochote, ni ngumu wewe kunifunga. Sasa Watanzania, unahisi mtu atajuaje kama huyu ni mtu wa kumwamini Anifundishe na huyu sio mtu wa kumwamini.
Hamna shortcut ya kufanya research. Kama unakwepa research ya kuchagua mtu gani ni sahihi, ni ngumu sana wewe kupata the right cut ya wewe kupita ili uweze kupata matokeo ambayo unahitaji.
Umeona shoti ya kibabe? Umeona shoti ya kibabe? Nikisema nachukua shoti ngumu, nachukua shoti ngumu kweli kweli. Cameraman usiache hii.
Ya mtu kama anashindwa tu kuchagua the right people, the right person wa kuweza kujifunza kwake, basi even kuja kujifunza inaweza kuwa ni changamoto. Lakini uzuri ni kwamba trading ni safari. Utaenda kujifunza kwa mtu ambaye sio sahihi, sababu amekwambia njoo jifunze bure, njoo register tu na link ya broker wangu, alafu nitakupa signals, nitakupa nini. Kwa kuwa trading ni safari, at the end of the day kwa kuwa trading ni safari, at the end of the day utakuja kujua tu ukweli na utajua kwamba hapa nimepigwa. Ila wao hawajali kwa sababu wewe mtu mmoja. Wanachoangalia ni number of people ambao wataipata within a year. Wanaangalia commission itakuwa ni kiasi gani.
Hapo unakosa.
Basi ikosi. Wanaangalia commission itakuwa ni kiasi gani, kwa sababu wanajua wewe kama utagundua kwamba you are not the right one, mimi nitafanya nini? Nitapata mtu mwingine. Kwa mfano unakuta kama sasa hivi even brokers wanajua kwamba bana, hawa mentors ambao tunawatumia in the long run hawatakuwa mentors sahihi au hawatakuwa watu sahihi kuangaliwa na jamii, lakini wanajua kwamba watakuwa wamekuja mentor wengine ambao tutaenda kuwatumia. Sasa uhalisia wa biashara ni nini? Kuna biashara haziwezi kukaa pamoja. Kwa mfano, biashara ya kufundisha watu haiwezi kukaa pamoja na biashara ya broker au ya prop firm. Kwa nini? Kwa sababu it is like ufike sehemu mtu ana hospitali, kwa nje anauza majeneza, anakwambia njoo nitakutibu bure, ila in case anything happen utanunua majeneza hapa. Biashara ya kufundisha trading inakaa pamoja na vitu kama uwe na hedge fund, uwe na namna ya watu kuweza kutrade na kujipatia return kutoka kwa wao kutrade, lakini sio kwamba watu wakipoteza au watu wakitrade lots nyingi wewe ndio unapata commission. Sababu at the end of the day, kwa mfano vitu vinavyosumbua watu wengi ni swala la psychology. Psychology inafanya mtu aweke lots nyingi randomly. Sasa forex na addiction kake kiasi kwamba mtu ukiblow leo hawezi kukaa miezi miwili hauja deposit. Kwa hiyo at the end of the day, kama mimi ni mentor ambaye nategemea uweke lots nyingi alafu nipate commission kubwa, siwezi kukuambia kwamba bwana, namna ya kucontrol emotions zako ni hivi, sababu ukicontrol emotions that means small lots unaenda kutrade. Ukiweka small lots maana yake ni kwamba mimi mapato yangu yanakuwa yamepungua. Of course hii mada ni ndefu, hatuwezi tukamaliza nayo. Wakati naangalia namna ya kupiga hii shot
Wewe piga bwana.
ambayo nikipiga najua nitakuwa nimemaliza. Kitu kingine ambacho kinafanya watu wengi wapoteze pesa online, wewe unahisi ni nini kwanza kabla hicho sijakitaja? Kwa sababu nahisi tutataja kitu the same.
Ni mimi naweza nikasema ni
Hii ni ngumu.
leo utaongea sana.
Elia nimemfua.
Ataongea sana sister.
Elia asije akaanza kwenda kubisha, leo tuna ushahidi anabishaga.
Wewe sema nimesha kufunga mangapi mpaka uje uniotee ili moja. Ila dawa yako si unaijua ni nani?
Hapa sasa nimtafute tu Maliki hapa.
Otea moja miezi mingapi?
Nimtumie salamu nini?
Maliki huko anacheka tu kwa alivyo. Na leo kuna mahali umepitia leo. Haiwezekani. Changamoto nyingine ambayo inasababisha watu wengi wanapoteza hela kwenye online business.
Ni side hustle mentality, kwamba naifanya hii kama side hustle, alafu hela nitazipata kwenye sehemu nyingine, ikitiki au isipotiki, mimi naifanya kama side hustle. Ukishaweka side hustle mentality, huwezi kutoboa. There are big chances kwamba ukastruggle muda mrefu sana kuliko yule mtu ambaye anaifanya serious. Sisemi kwamba ukishaanza kufanya online business uachane na kazi yako unayofanya, hapana. Nachosema ni kwamba ukianza kufanya online business uwe serious na unachokifanya.
Yaani naweza nikasema userious unahitajika mkubwa kuliko even ule ambao unauweka kwenye hiyo kazi ambayo umeajiriwa. Ukiwa na side hustle mentality unaishia kupata side hustle results. Yaani hauwezi ukapata hizo results ambazo, sababu tunasema kwamba dunia ni competition. Nikisema dunia ni competition, maana yake ni kwamba dunia ni competition, maana yake ni kwamba pesa ambayo upo nayo mimi naitaka, pesa ambayo nipo nayo Elia anaitaka, pesa ambayo Elia yuko nayo kila mtu anaitaka. Hivi hapa tumekuja kucheza pool table, pesa ambayo tuko nayo mwenye hii sehemu anaitaka. Sasa watu ambao una compete nao ni watu ambao ndio akina sisi. Sitaka kutolea mfano kwenye forex market, sababu tunaongelea online in general, kwamba hata ukienda kwenye freelancing platform au umeamua kuwa copywriter, umeamua kuwa digital marketer, photographer, unao compete nao ni watu ambao wako very very serious. Kwa ukija na side hustle mentality, unajua sasa kwamba odds are not on my favor, sababu even kwenye markets ni competition, kwamba tuna supply na demand, vitu vina compete kiasi kwamba kama wewe sio competent kuweza kujua vitu vinaelekea wapi, una hiyo side hustle mentality ya kwamba na kazi yangu fulani hii ndio inanipa maisha, afu utafanya kidogo tu, kuna matokeo nitayapata. Lazima iwe very very tough, lazima iwe very very tough.
Kingine kuna watu wataiangalia hii video, hawatafocus na video, watafocus na pool table.
Kikubwa watajua nimekufunga leo.
Sasa wewe siku moja
Hapa unatetea ubingwa.
Mimi ni bingwa mtetezi bwana. Na nimekufunga zaidi ya mara tatu. Kuna watu wataiangalia video watabaki focus na pool table, hawatachukua the point, lakini the point ni kwamba ukiwa unafanya shughuli yoyote online, cha kwanza zingatia safari yako ya knowledge, uelewe kinaga ubaga unakifanya nini, kinahitaji nini na itakuchukua muda gani. Of course usijiwekee time limits, inaweza kuchukua muda mrefu kuliko unavyodhani. Lakini kitu cha pili, punguza expectation. Lower your expectation to the minimum level, huku ukiweka bidii. Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema kwamba wakati unalalamika unafanikiwa, make sure unafanya kazi kuliko waliofanikiwa. Yaani wakati unamlalamikia Mungu hujafanikiwa, make sure unafanya kazi kuliko waliofanikiwa. Kwa hiyo make sure kwamba regardless umepunguza expectation kiasi gani, unafanya bidii vya kutosha. Kitu cha tatu, make sure unafanya research. Research nani anafundisha, research nini kinafanyika kwa namna gani na nini hakifanyiki. Tumeongelea hapa masuala ya robots, tumeongelea masuala ya brokerage na mentors na kila kitu. Hiyo ni kwenye perspective ya forex kwa sababu tumejikita kwenye forex sana, ila kwenye perspective ya kila kitu research inahusika na scammers wapo karibia kila kona. Na labda umalizie kitu cha mwisho cha msingi, maybe ndio tunge video.
Kitu cha msingi ni kwamba tu yani mtu atambue online hakuna free money, ila endapo utaamua kufanya what it takes kupata hiyo pesa utaipata, na probably online kuna pesa ngumu kuliko hata ile ambayo inapatikana huku mtaani. Yaani leo mtu ambaye yuko barabarani na bakuli anafanya kuomba ana chances kubwa za kupata hela kuliko wewe ambaye upo online. Kwa hiyo inatakiwa utake hiyo into consideration. Ukishajua tu kwamba hakuna pesa rahisi online, basi utaruka vitu vingi sana. Yaani ukimwona mtu na matokeo yoyote, ujue kuna kitu amefanya ili kuweza kufikia hayo matokeo.
Uzuri pia mwingine ni kwamba hakuna IntelligenceFx member ambaye anaangalia hii video hafahamu hivi vitu. Kwa hiyo mtu kama anatamani kuvifahamu kiundani, especially kwenye upande wa forex, mimi ningemshauri kabisa awe moja kati ya timu yetu, awe Sign up awe member wa timu yetu, na hii ni kwa kupurchase two course, then atakuwa atapata vitu vingi sana, atapata access kwenye community, atapata kusoma, atapata access to sisi one on one sessions, kiasi kwamba hata kama ana maswali kwenye biashara nyingine inaweza ikawa ni vizuri, ni rahisi kudiscuss naye na kumuelewesha nini ambacho anakihitaji.
Of course, chini ya hii video nitaweka link ambayo unaweza kucontact direct, sio tu kucontact kuhusiana na kujiunga, lakini kama una issue yoyote ambayo unahisi tunaweza kuwa msaada, basi tunaweza tukawasiliana na tukapeana assist.
Pia usisahau kusubscribe, like, comment, share. Umejifunza nini na nini kwenye hii video. Mpe rafiki yako, mpe ndugu yako hii video ambaye ana struggle na kutaka kupata shughuli online. Tunafahamu kuna namba kubwa sana ya vijana ambao hawana ajira mtaani au wana ajira, wanatamani kupata kipato zaidi, wanatamani ku make the next step in their life, wanatamani kubadilisha maisha ya familia zao kupitia online business, lakini hawaelewi waanzie wapi, wanaishia kuwa scammed, wanaishia kupoteza pesa nyingi. Ila ili ushorten hiyo curve yote, make sure unashare na hii video apate kujifunza kitu fulani. Inaweza ikawa sio pesa, ila hii video tu ikabadilisha maisha yake kwa ujumla. So usisahau kufanya hivyo pia, subscribe,
Kusubscribe na sisitiza sana kwa sababu tutakuja kurecord another video ambayo hii tumeelezea vitu gani mtu unatakiwa uviepuke, na kuelezea vitu gani mtu uvifanye, sio tu kwenye hii dunia ya trading bali online in general, kwa sababu tumekuwa exposed na hizi sehemu zote ambazo zinahusisha online business. Yeah.